Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania.
Eti sasa hii ndio maandamano ya Tanzania. Yaani Watanzania mnajua kutisha, eh? Mlikuwa mmetisha kabisa kabisa. Tutaenda maandamano, tutavuruga. Sasa ona leo, mtu anawasha tairi, anaacha hapo, anajificha kwa nyumba. Alafu anasema ya kwamba wanafanya maandamano. Kweli huu ni maandamano kweli? Alafu kuna mwingine amesema ati wanaenda kuchoma mishumaa. Unachoma mishumaa badala uchome tairi, wewe unachoma mishumaa.
Aise, waandamanaji, tunaenda ubalozi wa Tanzania, tutakuwa nje pale kwa muda, tutachoma mishumaa.
Huko Kenya watu wanachoma matairi, wanachoma vitu, nyinyi mnachoma mishumaa.
Ya, tuna
Alafu mnatuambia mko maandamano, na vile mlikuwa mmetishia tishia kwamba itakuwa moto, maandamano itakuwa moto tarehe 29. Ai, mtanimaliza. Majenzi wa Tanzania wanajua kutisha kweli kweli. Walitishia kwamba tutaenda maandamano, tunaenda kuvuruga, ila sasa hivi mko kwa majumba mnakunywa chai, mnakunywa chai polepole, hamko barabarani, hamko kwenye street. Mko wapi? Mko wapi? Mara hatutaki CCM. Sasa mko wapi? Eh? Alafu mnasema mko maandamano. Siamini, siamini. Mtajificha wapi? Mtajificha wapi?
Halo Raila, habari ya mbinguni? Hebu patia Magufuli yako hapo kweli? Patia yeye simu bana, nataka nimwambie kenye inaendelea huku Tanzania. Magufuli. Habari mzee? Unajua huku Tanzania maajabu imetokea, huyu mama anaitwa Samia Suluhu anataka apigiwe kura na hakuna opposition. Yeye peke yake ndio wako kwa debe. Sasa wewe ulichagua deputy aina gani bwana? Hata hana demokrasia, hata hajui umuhimu wa wananchi katika nchi ya Jamhuri ya Tanzania. Haukujua kama alikuwa na roho mbaya. Sasa hii Tanzania iko uchaguzi na hatujui kama atapigiwa kura namna gani. Sisi tunaona kama ni sherehe tu, hata si election. Bure kabisa.
Majirani wetu wamekataa mama yao, hawamtaki kabisa. Sasa mama woi. Lakini Watanzania mnakuanga watu wazuri. Mnarudishangwa nyuma na hao wasanii wenyu na hao mabloggers wenyu. Wale wa si mama. Wanakuanga washanunuliwa wote. Wanawarudisha nyuma kama nchi. Kazi ni kushinda huko nalia na mapenzi za kijinga zenye mnakuwa mmejiekelea. Nchi yenu ni mzuri, lakini mmenifurahisha. Mmetokea. I love. Sasa nyinyi ni watoto mitiririko. We love it.
Watanzania wamequalify kukuwa macousins ya Wakenya. Yaani mmehitimu kukuwa macousins wetu. Jamani, mmefanya kazi. Tulifikiria nyinyi waoga waoga hivi kidogo, lakini mmefanya kazi. Hata hatujaamini. Mmefanya kazi kweli kweli. Sasa hivi nyinyi makazini wetu. Kwa hivyo karibuni Kenya. Hata mkitaka reinforcement, tuko tayari kukuja kufanya reinforcement.
Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao. Nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu.
Narudia. Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Kama wewe si Gen Z, scroll. Kama wewe sio Gen Z,
scroll. Ongea na mjukuu.
Kwanza Nyinyi mko kwa political crisis.
Kiswahili.
Mko katika Vita vya kisiasa.
Vita vya kisiasa.
Na kazi mumekaa, kazi ni kusikiliza wimbo za Diamond, kazi ni kutungatunga nyimbo za mapenzi, kazi ni kujaribu kushindana na wasanii we wasanii wa Tanzania.
Karibu tusahau kuambia hivi. Majenzi wa Tanzania, pumbavu zenu mbwa nyinyi, Sema
Mungu awasamehe. Pumbavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe.
Sema
Pumbavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe. Gen Z. Gen Z zote. Wananyesha. Tusikizane. Wabongo wanaleta. Na tuelewane. Tuko pamoja na tushapaka. Sababu kazi ni clearly mumeshindwa. Tunakuja kuwasaidia.
Tulisema Africa is in Kenya.
Yes. Kenya is the capital of Africa. Sisi mliona chenye tulifanya.
Mjukuu, ongea, mjukuu, ongea. Mjukuu hatuna Lissu, wacha ongea. Ongea mjukuu.
Mliona chenye tulifanya katika nchi yetu. Tunakuja kuwasaidia.
Niko na swali kwanza.
Uliza.
Kwani sisi kwenda parliament kukunywa breakfast ni shida? Niko na swali.
Uliza.
Kwani tukiamua tuamke mapema tena tucheza kalongolongo na polisi kuna shida?
Chama Chadema. Haya, sasa sisi ni Gen Z wa Kenya na sisi ni Wakenya wazalendo. Chama Chadema. Suluhu. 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 Chama Chadema. Suluhu.
Kidogo tu.
Basi zimejaa.
Mabasi hayajajaa. Lakini
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda huko TZ mambo na huu sio iko hivi. Leo ilikuwa ni siku ya nini ya kupiga kura hiyo mari wapi ya TZ. Lakini sasa shida ni ati competitor ni Samia ana compete na Suluhu. Wa TZ wako na hapana, hawataki Samia va Suluhu. Wanataka tu Samia na Suluhu wakanyage. So leo umemwoniaje? Leo umemwapige kura. Leo umemwona ile siku ya nini? Hiyo area ni kimbi kimbi mjamaa. Alafu najua washala kutoka Kenya. Big Brother tushavutisha form na rada. So leo umemwoniaje? Hiyo area hakuna mtu anapiga kura, ni mbaya mbaya. Ule mama lazima ashuke. Mimi nakwambia ni Bulanda JTZ saa hii.
Lakini jengine ni watoe hofu. Ni watoe hofu kwamba kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi.
Nywa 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 nywi nywi nywi. Huwezi kwenda kuwaambia watu kwa lugha.
Wakenya si kitu tunaomba Wakenya, mkisikia Rais Samia Suluhu ametangazwa eti ndio rais, tunaomba Wakenya muandamane. Tutaonyesha njia ile mtapita kuingia Tanzania, tutaonyesha njia ile mtapita, mje mtusaidie tumtoe kwa mamlaka. Saizi tumeamua tumpatie Tundu Lissu. Wakenya hatuwezi ruhusu sisi tunasimamiwa na wanajeshi wa nchi zingine kuja hapa kupiga kura. Amekosa kutuamini mpaka wanajeshi wa kwetu, amekuja amechukua wanajeshi toka nchi ya Uganda. Wakenya tunaomba msaada kwenyu, muje mtuonyeshe vile mnaweza kuandamana huku Tanzania.
Ni vituo vya kupigia kura Tunduma, Tanzania, pale ambapo Gen Z wa Tanzania waliamua kuvichoma. Cha kushangaza ni kwamba kura ambazo zilikuwemo ndani ya debe zote ziliungulia moto.
Majirani wanaokimenya, look at this halibad. Of course, I'm coming to Tanzania. Mlituita Gen Z wa Kikenya tukuje tuwasaidie, and we are coming there. This is the time we should put our differences aside na tusaidiane. So we are coming, guys.
Hatutaki CCM, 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 hatutaki CCM.
Kama unavyoiona, hii ni hadi ya magari ya Mwigulu Nchemba ya Esther. Yote watu wameyateketeza moto. Hapa ni kwa Mwigulu Nchemba.
Oa, tununui tena uoga kumala mama yenu.